To my channel. And also press this bell icon.
E bana, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba dhidi ya Dodoma Jiji, miongoni mwa mchezo mgumu kweli kweli ambao tumeshuhudia mimi na Mwaya. Tulikuwa tunauangalia hivi tunasema yes, ni miongoni mwa mechi dume kweli kweli. Imemalizika mnyama Simba amechukua alama tatu. Mwaya, tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu sana, mgumu sana, mgumu sana. Na vile vile mchezo ulikuwa mzuri. Ulikuwa mgumu lakini ulikuwa mzuri. Kutokana nini kimeleta ugumu? Jana mechi Yanga walikuwa wameicheza.
Eh?
Amini kwamba Yanga walikuwa wameicheza. Nakwambia Yanga mechi walikuwa wameicheza, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu wameshindwa kuweza kufanyaje kufanikisha malengo yao mabovu. Yeah.
Kivipi ambao umeona kwamba Yanga wamecheza? Ni ugumu wa mchezo uliotokea?
Sio ugumu wa mchezo. Wewe angalia goli ambayo tulikuwa tunazikosa wazi wazi mpaka kutoa yale majini majini mahaba ambayo yalikuwa kwenye lango letu yanazagazagaa. Ni hali hatari ambayo inaweza kusababisha mpira wa Tanzania usiwe unakuwa unaharibiwa na vitu kukawa wanaamini uolozi kwa wingi. Wanabidi waachane navyo wacheze mpira. Kama umeangalia wachezaji wa Simba wamejitahidi sana kucheza mpira mzuri na kuwashambulia kwa kasi, lakini tulikuwa tunashindwa kufunga goli. Ni kwa nini? Mimi naamini Yanga mechi walikuwa wameicheza ili na sisi tupigwe kama wao walivyopigwa nani na Dodoma Jiji, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kuondoka na pointi tatu na bado ubingwa tunautaka. Naona moja kwa moja sisi ndio mabingwa. Nakwambieje? Naona moja kwa moja sisi ndio mabingwa.
Sawa, Mwaya, tuzungumzie namna ambavyo goli la Simba ambalo limefungwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Penalti yenyewe ilikuwa ni halali?
Ukiangalia penalti ilikuwa halali moja kwa moja kwa sababu goalkeeper ameshindwa kucheza mpira, amecheza miguu ya bwana Mpanzu. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja unaona kwamba alivyoingia kama angegusa mpira moja kwa moja singekuwa nini, singekuwa penalti, lakini kacheza miguu ya Mpanzu moja kwa moja unaona kwamba ametenda makosa ndani ya penalty box ambayo ndio sehemu yake mwenyewe ya kujijadia, lakini ameweza kufanyaje kufeli alichokuwa anakifanya.
Sawa. Clatous Chota Chama anakosa penalti. Yule yule aliyesababisha anakwenda kufunga.
Penalti wanakosa watu wengi sana. Niliwahi kuambia hiyo haina mwenyewe. Penalti huwa haina mwenyewe, ni bahati tu. Amekosa lakini tumepata. Hiyo hiyo penalti ndio imesababisha tukapata na sisi goli. Sio jambo la kumlaumu. Ilikuwa mechi kwanza ilikuwa na pressure na yeye labda alikuwa na pressure, lakini ni swala la kawaida kwa sababu tumepata pointi zetu tatu ambazo tulikuwa tunazihitaji.
Golikipa wa Dodoma Jiji, pengine umemsoma, alikuwa ni kama leo anaibahatisha sana Simba.
Hapana, alikuwa ni goalkeeper ambao unaweza kusema ni mzuri, lakini vile vile alikuwa ana take attention kupitia nini? Mechi ilivyokuwa inafanyaje inaendelea. Alikuwa anasimamisha sana, alikuwa ana vurugu vurugu za kuonesha kama anaonewa au anarushiwa nini, lakini ilikuwa sio, ilikuwa ni kuwatuliza wachezaji wake. Kwa sababu unapokutana na Simba, unajua unakutana na Simba ambaye ina uswahili ndani yake. Kwa hiyo ni lazima ujipange, ni lazima uangalie wachezaji wako kama wanachoka uweze kuwapumzisha ili wafanyeje waweze kukaribiana na mchezo ambao ulikuwa na pressure kupitia nini? Kupitia Simba wenyewe.
Kwa hiyo mnaamini mechi ya leo ilikuwa na viashiria vya ulozi?
Hilo sio la kujiuliza, hata wewe mwenyewe umeona. Simba amekosa goli zaidi ya 6 ambao za wazi. Mpira unadunda unaenda nje, unadunda unaenda nje, unadunda unaokolewa. Unajua moja kwa moja kwamba vijana walikuwa wamecheza mechi, lakini nasema kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kufanyaje kushinda ile mechi, na vile vile sisi tulikuwa tunahitaji pointi 3. Ilikuwa sio kingine. Wacheze wasicheze wafanyeje, lakini tulikuwa tunajua ni lazima tupate pointi 3 kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye quality hali ya juu na tunajua kwamba tunatafuta nini kwa kipindi hiki. Yeah.
Sawa, pengine tuambie namna ambavyo ili duru la lala salama mechi 5 ambazo zimesalia, Simba anapaswa kuwa makini sana na uwanja wa KMC.
Hilo tunaweza tukaliangalia sana kwa sababu hata sisi tukiwa tunakutana tunacheza katika uwanja mmoja, Yanga anatoka kufanya mazoezi, kesho sisi tuna mechi. Ni viashiria ambao viongozi wanabidi waangalie sana. Tofauti na hapo tunabidi tuangalie sehemu gani ambayo tunaweza tukaenda tukawa tukafanya kama ukao uwanja wetu. Hizi timu mbili kufanyia kwenye uwanja mmoja bado itakuwa ni shida. Mimi nakwambia inakuwa ni shida kutokana na nini? Mechi zilikuwa zishaisha. Lakini bado tunaona ugumu unakuja kwa sababu Simba tunavyoingia uwanjani tunakuwa tuna uhakika, tunaheshimu wapinzani, lakini
Elewa yeye kwa sababu Chama sio kukosa vile yani.
Chama sio kukosa penalti.
Chama hawezi kukosa penalty kama vile yani. Yani kabisa anapangua golikipa na nini? Kuna kitu kipo nyuma pazia.
Kwa hiyo
So ni kikubwa ni wameshinda, wataje watananili wataangalia mechi zinazofuata.
penalti ambayo Elie Mpanzu Kibisawala aliingia hadi katikati na kuwachenga mabeki, amemchenga golikipa, akaenda kumshika miguu. Kwako ilikuwa ni penalti halali?
Ni penalty halali, penalty halali kwa sababu golikipa Dodoma ameenda kucheza miguu ya Elie Mpanzu. Kwa hiyo ni penalty ambayo ni clear penalty ambayo haina kipengele, unaelewa? Haina kipengele. Ukimsikia mtu anakuambia penalty sio nani, huyo ana wivu tu na michezo, lakini kwa mtu wa mpira kama sisi ambao tunapenda mipira, hiyo ni penalty halali na ndio maana hata refa mwenyewe kampa kadi yule nani kipa na kampa kadi yule mchezaji mwingine ambaye alikuwa anamzonga zonga goli nani refa.
Simba anapata ushindi. Inaashiria nini katika vikosi hivi vya
Kwa hiyo ni penalty halali kabisa, penalty clear, yani hivyo. Kwa hiyo tuangalie tu mechi zinazofuata, lakini Simba inabidi wafanye jitihada kwa sababu inaona kabisa huu uwanja ni kuna kitu kipo.
Dodoma? Yanga alimfunga Dodoma, Simba alimfunga Dodoma.
Eh?
Huu uwanja huu kuna kitu
Inaashiria nini kuelekea
Wa KMC?
kipo. Uwanja wa KMC yani kuna kitu kipo, sio hali ya kawaida. Simba kwa namna walivyokuwa wazuri, yani wanacheza na Dodoma Jiji hivi wako nyumbani, yani dakika za hizi dakika za jioni ndio wanakuja kushinda, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wao.
Kuhusianisha na Yanga, Simba na Yanga.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba wameshinda, wametutetea na tunafurahi wana Dar es Salaam.
Muulize
Simba alitutetea dhidi ya TRA aliwafunga, na wao Simba pia wametutetea dhidi ya Dodoma kwa sababu ni timu ambazo dada zilikuwa zimefungwa, lakini Simba wanakuja kunanili, wanakuja kututetea kwa hizi timu.
Pengine Master Code ukihusianisha hizi mechi za Simba dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji, lakini pia Yanga Afrika dhidi ya Dodoma Jiji, yupi ambaye amekuwa na performance bora kuelekea katika huu mchezo?
Dodoma sio timu ndogo, Dodoma timu kubwa sana. Yaani sisi Yanga hatufiki hata mara mbili kwa Dodoma. Dodoma ni wazuri zaidi, unaelewa?
Eh? Yaani kwamba Dodoma ni wazuri?
Yaani sisi Yanga ni wazuri kuliko sisi Yanga.
Na bana, naomba urudie sentence yako bana, tuweke vizuri bana. Master Code?
Kwa hichi kiwango ambacho leo amekicheza Dodoma, nimegundua kabisa Dodoma ni wazuri mara tatu yake kuliko sisi Yanga.
Nini?
Yaani ndio hivyo iko hivyo kwa sababu ukiangalia mechi ambayo mpaka nani Mwamnyeto anajifunga, alikuwa mzoefu Mwamnyeto, lakini anaenda kujifunga, ndio kabisa yeye alizidiwa kwa 100%. Hakuwa na namna nyingine. Kwa hiyo pressure ya Dodoma Jiji, na ukiangalia hata ile mechi mpaka Diarra ilimshinda ni kwa sababu yeye akatoka, unaelewa, ni kwa sababu ya pressure na uzuri na ile attacking alikuwa anazifanya Dodoma.
Akatoka.
Kwa hiyo Dodoma ni wazuri zaidi kuliko sisi.
Ah.
Yeah, of course.
Sawa, mechi ya kwanza Simba alitoa sare kule Dodoma. Mechi hii ya pili amepata alama tatu. Pengine ni mechi mbili ngumu kweli kweli dhidi ya Dodoma, dhidi ya Simba.
Hii ni game bora ya msimu. Yaani tukitaka kutafuta mechi bora za msimu ni hii ya Simba na Dodoma, kwa sababu mechi ambayo ni ngumu sana. Dodoma ameonyesha ushindani wa hali ya juu. Dodoma ni wazuri, wamejipata kiufupi. Kwa hiyo kama sisi tuliwashindwa, Simba amekuja kuwini. Kwa hiyo ndio utagundua kabisa hawa jamani wazuri na wali ndio mechi bora ya msimu kiufupi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwape hongera Simba, wametusaidia vizuri wana Dar es Salaam, wameshinda. Kwa hiyo tuangalie mechi zinazofuata.
Sawa, msimamo wa ligi kuu mnyama yupo juu kileleni akiwa anaongoza. Bato ni kubwa kweli kweli na Yanga kesho yupo uwanjani.
Kesho tuko uwanjani tunacheza na Namungo.
Na Mungu.
Mechi itakuwa ngumu sana hiyo. Kama patakuwa na makosa ya marefari, hii game inawezekana ikaisha kwa sisi kufungwa au tukasare.
Mechi ya kesho?
Kama hakutakuwa na makosa ya kirefari, yani marefari wakafanya makosa ile ya kibinadamu Dhidi ya Namungo.
Dhidi ya Namungo.
Namungo hata mechi yetu kule ya kwanza tulipocheza kule kwao, mechi ya makosa ya marefa, walipata penalty wakanyimwa, hata goli ambalo tulipata sisi sio lile ambalo la kihalali, unaelewa.
Ilikuwa makosa ya kibinadamu kwa marefa.
Kwa hiyo kama marefa wakiweza wakisimamia sheria za zile 17 zote za mpira, kesho kuna mtu atalia pale
Kwa hiyo mnyama unamuona akiongoza ligi mpaka lini? Kwa sababu wanasema kama status hivi.
Of course, yani Kikubwa marefa wawe sahihi. Yaani marefa wakichezesha vizuri, wakisimamia haki zote, naona kabisa hii mechi ya kesho tunaenda kusuluhu, kama sio kusuluhu basi tunapoteza kabisa alama, kwa sababu wachezaji wetu ukiangalia hata performance ya kina Pacome imepungua, ukiangalia performance huko nyuma kuna wachezaji ambao wale wazuri. So naona kabisa mechi ya kesho dhidi ya Namungo, na ukiangalia namna ambavyo walivyokuwa na mbinu nyingi yule Mgunda, hii mechi hatuwezi kushinda.
Unafurahia hasa ukiwa unaziangalia mechi gani hivi sasa? Timu gani ambayo inakupa burudani kati ya Yanga na Simba?
Simba ndio wanashinda kwa halali, Simba ndio wanashinda vizuri, ukiangalia performance ya wachezaji, quality, ukiangalia mbinu za mwalimu wao, sabu anazozifanya, yani wanaanza ni moto, wanaingia sabu ni moto.
Wewe unaenjoy sana ukiangalia mpira wa Simba.
Mechi za Simba zinafurahisha kuliko mechi za timu zetu Yanga.
Master?
Mechi za Simba ninapozitazama zinakuwa zinavutia mno na ni nzuri kuliko mechi za timu yangu ya Yanga.
Shukrani.
Asante.